Haisemi
The Bible doesn't say
unakuwa tu mwana wa Mungu.
you just become the son of God.
Unapewa uwezo
You are given the power of
wa kufanyika
Yes.
becoming the son of
mtoto wa Mungu.
Amen.
God.
Unakuwa tayari ni mtoto wa Mungu.
You're already the son of God.
Amen.
Lakini kwa upande wa mambo ya mwilini,
But on the side of the things of the flesh,
mwana wa Mungu maana yake hata ukifa saa hiyo unaenda mbinguni.
the Son of God means even when you die at that moment, you go to heaven.
Hello?
Amen.
Lakini kwa upande wa mwana wa Mungu, kwa upande wa haki zako, kwamba kesi zako zimekwisha kiuchumi,
But on the side of your right, that your cases are finished in economy,
unahitaji hatua nyingine ya kujua uliyemwamini, ya kujua alichokulipia, ya kujua haki alizokupa, kwamba hii ni haki yangu, hii ni haki yangu, hii ni haki yangu.
you need a different state of knowing whom you believe, of knowing what he paid you for, of knowing the rights that he have given you, that this is my right, this is my right, this is my right.
Mpendwa msikilizaji, na wewe uliyepo hapa, kupewa sahani kwa ajili ya kula chakula ni kitu kingine, lakini kwenda kupakua ni kitu kingine.
Dear viewer, and you here, given a plate for you eating food is a different thing. But going and take that food is a different thing.
Mwambie jirani yako umepewa buffet tayari
You're already given a buffet already.
na sahani iko mkononi,
And the plate on your hand.
waweza kupakua unachotaka.
You can take whatever you want.
Leo unatoka hauna kesi yoyote.
Today you live here with no case.
Amen.
Chochote unachotaka lazima kiwe katika maisha yako.
Anything you want must be in your life.
Ambia watu watatu, leo sibahatishi nachukua.
Tell three people today, I'm not chancing, I'm taking it.
Leo sibahatishi nachukua. Leo sibahatishi napokea.
I'm not chancing, I'm not guessing, I'm receiving.
Yes.